Mara tu baada ya kifo cha mtoto wa Davido pamoja na huyu baby mama wake Chioma, unaambiwa limezuka sakata huko, watu wakawa wanazungumza vitu vingi sana kwamba Chioma hana chake tena. Chioma hii ilikuwa inamuongezea sana majonzi, ilikuwa inamuongezea stress kweli kweli, lakini Davido ili kuweza kuihandle hiyo situation akaamua kumuoa Chioma, tena amemuoa ndoa ya siri. Vyombo vya habari mbalimbali vya huko Nigeria vimeweza kuripoti hili suala na wameandika kinagaubaga kweli kweli, na moja kati ya vitu vikubwa ambavyo wamevisema ni kwamba Davido ameamua kumuoa huyu mwanamke kwa sababu Chioma alianza kumwambia Davido kwamba sasa hivi mimi nakata tamaa kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinatuunganisha hakipo tena, kwa hiyo mimi naona hapa hautonipenda tena. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Chioma alikuwa hapo kwa ajili ya mtoto. Posti yake ya mwisho ni hii hapa, aliposti Oktoba 30, yani mwezi uliopita tarehe 30, na toka hapo hakuposti kitu kingine chochote kile kutokana na wakati mgumu sana walionao Chioma pamoja na Davido. So Chioma alikuwa na hali mbaya sana, ambapo Davido ili kuweza kumtuliza akaamua muoe, jambo ambalo Chioma alikuwa ana wasiwasi nalo sana kwamba halitokuja kutokea kwa sababu tayari mtoto ameshafariki, na yeye alidhani pengine Davido anampenda kwa ajili ya mtoto tu na ndio maana anaamua kuishi naye ili waweze kulea mtoto, lakini Davido akaamua kumprove wrong na kumuonesha kwamba mimi nakupenda with or without mtoto. Kwa hiyo Chioma sasa hivi sijajua bado hali zao kiafya na kiakili ziko vipi, lakini unaambiwa wanajitahidi sana watu mbalimbali kwenda kuzungumza nao, kuwaweka sawa na vitu vingine kama hivyo. Sasa nitakusomea kidogo jinsi ambavyo vyombo vya habari vya huko Nigeria vimeweza kuripoti kuhusiana na hii issue, lakini kabla sijakusomea nikukumbushe tu comments za watu wengi zilivyokuwa zikisema huko katika mitandao ya kijamii wakati mtoto wa Davido alipokufa. Yaani watu badala ya kutoa pole na kuwafariji wafiwa, watu wengine wakawa wanafurahi na kusema kwamba Chioma ndo basi tena hana chake tena kwa Davido kwa sababu alikuwa anaishi hapo kwa ajili ya mtoto tu, sasa hivi hakuna tena. Lakini hawajui kwamba nyuma ya pazia kulikuwa kuna mpango wa Davido na Chioma kuoana mwakani. Hilo lilikuwepo na baadhi ya watu pia walikuwa wanafahamu, lakini baadhi ya watu hawakuwa wanajua. Unaambiwa Chioma pia haishi Nigeria. Mara nyingi amekuwa akiishi zake Marekani, lakini amekuwa akienda Nigeria kwa ajili ya mpenzi wake Davido, na pengine wangeoana, huenda angerudi Nigeria ama na Davido angehamia huko Marekani. Lakini ndio hivyo tena, ndoa imebidi iharakishwe, yani imepelekwa mbele ili kuweza kumfuta machozi huyu mwanadada ambapo hali yake haijakuwa nzuri tangu mtoto wake aweze kufariki. Kuna watu wanasema kwamba hawajaona msiba, kwa hiyo hawaamini kama yule mtoto amefariki. Yo guys, mmesahau kwamba wa Nigeria wanachukuaga mpaka mwezi kuweza kumzika mtu. Mmesahau kifo cha Osinachi kilichukua mwezi mzima ndio ikafanywa sherehe ya mazishi. Kwa kule msiba ni sherehe, kwa hiyo ndio maana unaona watu wanacheza katika msiba. Mmewasahau Wajuba pia, wale watu ambao wanabeba jeneza na kuanza kucheza nalo juu juu. Kwa hiyo msiba ni celebration, watu wata celebrate kifo, ambapo pia tunafahamu hata sisi kwamba ni sherehe ya tatu. Mtu anazaliwa, anaoa, anaolewa na anakufa. So hizo ni sherehe tatu, lakini mtoto hapa ameweza kusherehekea sherehe mbili tu, ya kuzaliwa na kufa. Ni kitu cha kusikitisha sana kwa sababu bado ni mtoto mdogo. Lakini naamini pia imekuwa funzo kubwa sana kwa watu wengi ambao wanalea watoto, wataelewa ni namna gani ya kuweza kuishi na mtoto endapo utakuwa na vitu vya hatari nyumbani kwako. Achilia mbali tu swimming pool. Kuna vitu vingi sana vya hatari nyumbani ambavyo mtu unatakiwa kuwa navyo makini sana endapo utakuwa na mtoto. Chioma alikuwa anampenda sana mtoto wake mno, mno, na hakuna mama ambaye hapendi mtoto wake. Mama yoyote yule anapofiwa na mtoto, kilio waga ni kikubwa na ni cha muda mrefu. So kurasa mbalimbali za habari zimeweza kuripoti habari hiyo, na moja ni hii inayosema hello Twetwe, congratulations are in order as Davido secretly got married to Chioma officially after their son's death. Information reaching the Violence headquarters is a good one. The traditional wedding, which have few family and friends in attendance, with no camera allowed, was done in Davido's father's house, and Chioma bride price was paid in full. This is coming after Chioma told Davido that there is nothing left for her to be looking at as the sun that binds them together is no more.
The wedding, which was supposed to come up after next year, was fast forward to November 6 just to console Chioma and assure her that with or without a son, her place is assured. The registry is coming up sometimes next week. The traditional marriage was held November 6. Both couple are still mourning and Chioma has lost a lot of weight. Amekonda Chioma sana kwa sababu ya kumpoteza mtoto, stress, kulia, kuomboleza kila siku. But the Adeleke family are trying all they could to make sure both husband and wife are fine. Lakini pia familia inajitahidi sana kuhakikisha Davido na Chioma wanakuwa katika hali nzuri, na hiyo information ambayo imetolewa kutoka katika hizo headquarter za violence is good one. The traditional wedding which are few family and friends. Unaambiwa hiyo harusi ilikuwa na wahudhuriaji wachache sana, ni watu wa familia pamoja na marafiki wa karibu, na hakukuruhusiwa kupiga picha aina yoyote ile, na unaambiwa mahari ya Chioma ililipwa yote yote kabisa. So it's finally official. Meet Mrs. Chioma Adeleke. Although words go to the other baby mamas, and my sources said they are not happy about the new development. As a matter of fact, Sophia Momodu is yet to call Davido to sympathize with him, of which other baby mamas sent their condolences. Mabebi mama wengine nao pengine walidhani wanaweza kuja kupata nafasi, wakawa wanatuma salamu za pole pia, lakini ndo hivyo, habari haijakuwa nzuri kwa upande wao. Chioma is still trying to be fine and under serious watch as few weeks before Ifeanyi's death, her personal room was mysterious burnt and the source of the fire was not knowing till today. So her family decided she won't be coming back to social media anytime soon, so they don't harm her any further. Jamani, habari ni nyingi sana. Kwa hiyo mnatakiwa mumuombee tu huyu dada, kwa sababu kuna moto pia ulizuka katika chumba chake pasina kujua chanzo cha moto huo ilikuwa ni nini. Unajua mtu anapokuwa katika hii hali anakuwa amevurugwa, amechanganyikiwa na anaweza akafanya chochote kibaya. Kwa hiyo hatujui nini kimesababisha huo moto, hatujui moto umetokea wapi, umezuka zuka vipi. Isije kuwa alitaka kujiwasha moto, maumivu ya kupoteza mtoto yasikie kwa jirani. Mimi tu sijapoteza mtoto lakini ninaye. Sasa nawaza eti ndio napoteza inakuwaje? Wamama, wababa wenye watoto nafikiri mnanielewa na mtakuwa mnaweza kuimagine jinsi ambavyo jambo hili ni zito kulipokea. Wewe kama mzazi unaambiwa mtoto wako amefariki, mtoto mdogo, mtoto ambaye umemwacha mzima, haumwi, huku expect vitu vya namna hiyo, ghafla unaambiwa mtoto hayuko na wewe. Ni swala gumu na zito sana. Mimi sina la ziada, hakikisha tu unaenda Uturuki kama Chioma hapa. Tukutane next time. Bye bye.